Bali.
Salama vipi?
Safi.
Shwari. Nimekuja kumuulizia mwanasheria hapa, nimemkuta?
Mwanasheria, una hadi naye?
Niliongea naye kwenye simu tukakubaliana kwamba leo nije nionane naye hapa.
Karibu, yupo. Karibu.
Oho mkuu.
Boss. Mgeni wako.
Sio mkuu vipi?
Safi vipi?
Nimekuja kuliongelea lile swala langu la ile kesi ambayo unaisimamia. Sasa nimeona tuje tuimalizie kinyumbani nyumbani. Sitaki kwenda kupoteza muda mahakamani, njoo tarehe fulani, njoo tarehe fulani. Nimeona bora tuje tuimalizie hapa hapa nyumbani.
Kuimaliza vipi hapo ndo nashindwa kuelewa.
Ni hivi. Hebu niambie, nikupe kiasi gani? Yaani niambie una kiasi fulani, bwana mimi nahitaji kiasi fulani, mimi nikufanyie marekebisho hapa. Ni simu moja tu.
Je, kijana nataka nikwambie kitu kimoja. Hivi kwa nini hujiamini wewe? Kesi imeshatoka kwenye mikono yako, imeshakwenda kwenye sheria, imeshakwenda mahakamani. Kwa nini tusisubiri mahakama ikatoa hukumu yake? Eh? Kwa nini unakosa kushindwa kujiamini wewe? Kesi sishafika mahakamani? Kwa nini usisubiri kesi mahakama yenyewe ikaamua? Kwa nini unashindwa kufanya hivyo? Haujiamini au sio?
Kwa jamii najiamini sana.
Sasa kumbe kitu gani?
Ila
Mimi bwana, sikiliza nikwambie, mimi ni mwanasheria ambaye nasimamia katika sheria. Na mimi nimesimama hapa muda wote na kusikiliza wewe unaniambia mambo ya si unataka shilingi ngapi, si unataka kitu gani, si mara kesi hii usipeleke huku tuimalize huku. Wewe umeona wapi kesi inamalizwa nyumbani? Tokea lini kesi ikamalizwa nyumbani?
tuseme hivi kiongozi, wewe labda utakuwa umeelewa vibaya.
Yeah.
Hii sio rushwa nakupa. Yaani hii sio rushwa. Yaani ninachokifanya mimi ni kwamba tuirahisishe tu hii kesi isifike, isiende mbali. Yaani tuimalize tu hapa hapa. Au wewe unaonaje?
Sasa hiyo ingekuwa sio rushwa, au sio? Wewe ungekuja tu hapa ukamkabidhi hata mlinzi wangu ule akanipa hiyo pesa kwa muda wote.
Sijaweza kufanya hivyo kwa sababu nimekufuata wewe, nitamwachaje mlinzi wakati wewe?
Sasa si umesema sio rushwa, ni kama zawadi tu umenipa. Ungefanya hivyo, ungempa tu bwana, ukimkuta bwana mkubwa hapo mpe hii hapa, ingekuja kwangu safi kabisa. Lakini kama mpaka unafika hapa unanizungumzisha na story ambazo kwamba eti sijui kesi tuichukue sijui tupeleke huko, mimi mambo hayo huwa sifanyi. Na mimi labda nikwambie kitu kimoja, mimi ni mwanasheria ambaye nasimamia katika sheria. Kama sheria imeshafika kule mahakamani, basi tusubiri mahakama ndio itakayotoa hukumu. Basi hiyo ndo mwisho kabisa.
Kwa hiyo kiongozi, kwa hiyo wewe unapingana na hii ofa nilikupa, si ndio?
Lazima nipingane nalo kwa sababu aliendani na maadili yangu. Mimi na taratibu zangu na mipango yangu, nikisema inaenda hivi inakwenda hivi. Sibadilishi na hakuna mtu yoyote anaweza kunifanya nibadilishe. Kwa hiyo nachoomba kijana, usipoteze muda wako, na mimi mwenyewe na shughuli nyingi za kufanya. Mlango wapo, nenda zako. Umenielewa eh? Mimi nasimamia sheria, na kama nasimamia sheria mpaka kesi mahakamani pale itakapotoa maamuzi yake, ndiyo kesi itakapoishia hapo. Umeelewa? Kwanza wewe utanilipa mimi shilingi ngapi? Pesa gani ambayo utanipa wewe? Mimi kazi yangu naofanya napata pesa nyingi kuliko wewe unavyofikiria. Na vijana wangapi nawasimamia kesi zao? Na watu wangapi nasimamia kesi zao? Wakina mama, wakina wazee, watu wazima, mimi nasimamia kesi zao. Kesi za mirasi, nyumba, si na nini na nini. Mimi nashindaje kuwa na pesa? Mpaka wewe una shilingi ngapi ya kunipa mimi wewe?
Sasa sikia, naondoka. Lakini tusije tukalaumiana baadaye.
Wewe ndio usije kunilaumu mimi, kwa sababu una uhakika hii issue hautoki.
Kwa sababu nimekupa ofa na umeikataa, tusije tukalaumiana baadaye. Mimi naenda. Nakupa muda ufikirie, namba yangu nahisi unayo. Kwa hiyo akili yako ishakaa sawa, nipigie. Mimi naenda.
Kaka. Kaka.
Hey.
Maji haya hapa kaka.
Ah, asante. Ah. Vipi?
Safi, uko sawa?
Niko sawa, niko sawa. Niko sawa.
Kaka usiniongopee. Unajua kabisa nakufahamu vizuri. Najua kabisa ukiwa sawa najua na ukiwa hauko sawa najua. Macho yako tu yanaonyesha hauko sawa.
Unajua changamoto za kazi hizi. Unajua kila kazi ina changamoto zake. Kwa hiyo mambo ya kazi tu ndo ambayo yananichanganya. Hamna kitu kingine. Unajua katika hizi kazi zangu nazozifanya hizi za sheria, za kusimamia sheria, wanasheria, ina changamoto mpaka nafikia wakati natamani wewe mdogo wangu kama utasoma basi usisomee sheria. Si unanielewa?
Nakuelewa, lakini kuna shida gani kubwa kaka mpaka umewaza hivi?
Mimi kuna kesi naisimamia, lakini hiyo kesi ina vitisho, yani mpaka mimi mwenyewe nachoka. Yani halijaja hili limekuja lile, kama halijaja hili hapa limekuja hili. Yani nashindwa kuelewa.
Vitisho kaka?
Vitisho. Na vitisho vyao vikubwa ni kwamba wao wanataka kesi ile tuimalize kinyumbani, kwamba mahakamani kule tuihamishe, tuifute tu au tuiue juu kwa juu, maana hii issue imalizikie nyumbani kama nyumbani. Kitu ambacho mimi hapa binafsi siwezi kukifanya wala siwezi kukubaliana nacho, kwa sababu moja katika maisha yangu mimi sipendelei kuharibu kazi yangu.
Sasa wao zaidi ni nini wanahitaji kwako?
Wanahitaji document. Dokumenti ambazo ndani yake kuna kila kitu chao, yale makisi makisi yao yote yamedumbukizwa mule, maushahidi ushahidi yao yote yamo mule ndani. Sasa ile document ndio unahitaji wao, kana kwamba mimi nikiwakabidhi ile document, basi mimi kule kesi hata mahakamani siwezi kushinda tena, kwa sababu ushahidi wote ndio uko mule katika ile document, na wao ndio wanataka iwe hivyo. Na mimi kama mwanasheria siwezi kufanya hivyo kwa sababu nitapoteza wateja wangu.
Asante kaka, umeongea nimekuelewa na nimekusikia. Lakini mimi naomba nikushauri kitu kakaangu. Kaka, unafahamu kwamba tumebaki mimi na wewe tu. Kila mmoja anamuona mwenzie kama mboni yake. Kwa hiyo kama inawezekana kakaangu, naomba nisikilize mdogo wako. Wape hizo document wanazozihitaji ili mradi kama wanavyotaka imalizie nyumbani, ishe tu hiyo kesi.
Mdogo wangu hujui, ushaelewa, ufahamu hii issue iko vipi. Mimi mwanasheria natakiwa niongeze credit kila naposimamia kesi. Huwa tuna kawaida kwamba mwanasheria huyu ana kesi 100 zimeshinda 90, alizofeli ni 10. Kwa hiyo pale moja kwa moja nakuwa credit yangu iko juu na naweza kuongeza wateja zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu wale wateja wangu wanapokuja, naposimamia kesi zao wanashinda. Lakini ikiwa kila kesi mimi nitakuwa nafanya kwa staili hiyo ya kuchukua pesa alafu mimi kesi naenda naiua, maana yake mimi wateja wataniogopa. Na wakishaniogopa maana yake mimi naua ile credit yangu. Umeelewa? Na hiyo misimamo mimi ninayo tokea kipindi hiko nilipokaa na wakubwa zangu wakanielimisha, basi msimamo huo abadan mimi siwezi kubadilisha. Hata hii nyumba unavyoiona hii, ukarabati nyumba nimeweka vizuri, imejengeka vizuri, ni msimamo wangu. Nadhani nyumba wakati naijenga mimi tulikuwa tuna hali sio mzuri, yani tulikuwa na hali mbaya, lakini nyumba nilijenga mpaka ikaisha kwa sababu ya misimamo yangu na bidii yangu katika kuisimamia hii nyumba. Basi hata kazi zangu ndio hivyo hivyo. Mimi napenda nizisimamie kazi zangu ili nifikie sehemu ambayo naihitaji mimi.
Kaka, Mimi nafahamu kakaangu unaipenda sana kazi yako, lakini kuna kitu nataka kukukumbusha. Kuna familia pia, kuna mimi mdogo wako nakupenda sana. Kwa hiyo kaa fikiria mara mbili, alafu uje uchukue maamuzi yaliyo sahihi.
Sawa, nitalifikiria lakini kuharibu kazi yangu bwana. Anyway, nitafikiria.
Najua unapenda sana kazi yako, ila kaa ukijua mdogo wako anakupenda sana.
No. Mbona mawazo sana?
Ha?
Mbona mawazo sana?
Hamna mke wangu sana mawazo. Mawazo nayatoa wapi?
Haya mume wangu. Sasa mume kama mawazo yote kwa ajili ya hiyo kazi. Si bora uachane nayo tu hiyo kazi sasa. Kama imekutia mawazo ni ya nini sasa yote? Hivi unaonaje hiyo kesi ukaachana nayo?
Sasa kama hizi kesi nikisema niachane nazo, hapa tunakula nini? Si ndo kazi yangu hiyo. Unavyoona hapo ma hotpot yamejaa hapo, masahani, mavijiko nagongana gongana, tunapishana chooni. Si ndo hiyo kazi zangu bwana.
Ni sawa.
Sema niache leo tunakula nini?
Ni sawa, lakini naona kama ina changamoto sana kuliko kesi zingine.
Ah, okay. Labda nikwambie kitu kimoja mke wangu. Kwa kesi hii ambayo niko nayo sasa hivi naisimamia, changamoto yake kubwa kidogo. Ushaelewa changamoto yake kubwa. Na ndio maana unaniona na mawazo. Lakini ningependa nikushirikishe ili ujue kwamba kwa nini mimi nawaza. Hii kesi kuna watu wanahitaji document ambazo mimi ninazo. Ndani yake ndo kuna kila kitu chao, siri zao, ushahidi wao. Na ushahidi gani? Wa mauaji. Waliua. Kwa hiyo namaanisha kesi hii inayosimamia sasa hivi ni ya mauaji, sio kesi hizi nyingine nyingine za kawaida ambazo unazofikiria. Na wao lengo lao wanataka ile kesi ushahidi ni upoteze, ili watakapokwenda pale mahakamani wamshinde yule mteja wangu, swala ambalo mimi siwezi kukubaliana nalo. Ndio hapo sasa kuna vuta ni kuvute, vuta ni kuvute. Na ndio maana niona na mawazo, na haya mawazo ni kwa sababu hiyo. Si unanielewa?
Ni sawa mume wangu, lakini mimi nina hofu kuhusu maisha yako.
Kwa upande wa kunihatarisha maisha yangu, mke wangu, unajua hizi kesi za mauaji mimi nishapokea zaidi ya 3, 4, 5 hivi. Na zote nilitishwa hivyo hivyo. Lakini mwisho wa siku kilichofikia, wote walienda jela. Wote walikuwa wananitisha tisha pale, umenitisha, umefanya nini, umefanya nini, lakini mwisho wake wakaenda wote jela. Kwa hiyo na imani kabisa hata hawa wanaonitisha mimi, najua tu hivi vitisho ni kwamba lengo lao wanataka wafikie ule muafaka ambao wanauhitaji wao ambao mimi siuhitaji. Lakini naamini kabisa wao watakwenda jela, na hao wanaonitisha nao connection yao ikigundulika wote watakwenda jela. Na nadhani jela kule sheria ukiua inajulikana, unyongwe maisha. Yani labda kama ulishiriki kwa mbali, labda ulishiriki kugusa miguu tu au kufunga mikono au kufanya nini, hapo utachezea miaka 30, 40. Sasa ukimwangalia mtu mwenyewe aliyekamatwa ana miaka 35 au 40. Akienda akipigwa na miaka 30, 70. Akitoka hata kumbukumbu hana. Kwa kuwa na amani mke wangu. Mimi naamini kabisa mimi, wewe na mdogo wangu Amina tutaishi vizuri kabisa kama siku zote tunavyoishi. Na uzoefu na hii kazi.
Sasa wewe nikupakulia.
Wewe mtakuuliza, umepika nini basi?
Siku hizi unazozipenda usisahau.
Yes, naambia.
Kweli?
Kweli. Basi tule afu ndo tukale.
Sasa vijana, Nadhani mnajua kesi inayonikabili. Yule mwanasheria amekuwa mbogo, hataki kuelewa. Nimejaribu kumshawishi lakini kanitolea nje. Na mkumbuke, nikipotea mimi na nyinyi mmepotea. Sasa basi, nahitaji mkazichukue zile document, maana mwezi ushaisha, imebaki siku 3 tu. Kwa hiyo issue kama inawezekana ifanyike leo. Sijui mnanielewa?
Yaani sijakuelewa bosi, yaani inamaanisha kwamba leo leo ndo tufuate zile document.
Hiyo issue ni ya leo kamanda. Mmenielewa? Lakini hizo document nazihitaji leo. Nahitaji kazi ifanyike. Hakikisheni mzigo mnakuja nao na muache ushahidi. Mmenisoma? Kafanyeni kazi.
Simama mkono mwenyewe unaona tofauti. Ipo mkono wangu. Wewe si hauna.
Kaka.
Mimi na vipi? Nilikuwa nataka nikuagize mara moja. Nenda chukua. Kwa jina tunakala gani? Bwana afisa wewe, cheki na usongo wake. Utasema Rambo. Niambie mke wangu. Nimekumisi kweli yani. Nabii leo. Leo labda giza lisiingie. Shida nini? Hiyo kina nani?
Oya, bila kupoteza muda mzee. Tunahitaji document.
Document. Document gani? Mimi sina document yoyote. Humu ndani kuna document kibao, document ipi? Eh? Ya nyumba? Msitufanyie hivyo jamani, msitufanyie hivyo. Document gani? Eh? Si muelezee tu ni document gani mnahitaji.
Unajua unampenda sana mke wako.
Msifanye hivyo jamani, msitufanyie hivyo eh. Mnataka document ipi? Sasa mngesema tu document gani jamani eh?
Document.
Ipi sasa hiyo document yenyewe?
Dokumenti hizi hapa jamani. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mmemua mke wangu jamani. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Nisaidie kaka. Nisaidie kaka.
Nasikia, kaa pembeni.
Nisaidie kakaangu. Nisaidie.
Wewe kaa pembeni.
Toka hapo uliambiwa.
Kwambia kaa pembeni. Wewe babu, kaa pembeni wewe. Toka toka. Njoo hapa.
Karibu, jisikie hapo nyumbani.
Asante, nishakaribia.
Hivi ulikuwa na matatizo gani na wale vijana mpaka wakawa wanakufukuza vile?
Ni stori ndefu sana, lakini kwa kifupi, mimi nilikuwa naishi na kakaangu ambaye ni mwanasheria. Kakaangu kuna kesi alikuwa anaisimamia. Ile kesi wale watu walikuwa hawataki wafikishwe mahakamani. Kwa hiyo wakamfuata kakaangu mara kadhaa, wakamwambia kwamba wanahitaji wamalizike ile kesi nyumbani. Na shida yao kubwa ilikuwa ni document ambazo kakaangu alikuwa nazo. Kwa hiyo wakawa wanamlazimisha kwamba awape document ili wamalizane. Lakini kakaangu alikuwa mbishi sana kwa sababu alikuwa anaipenda sana kazi yake. Katika purukushani za kubishana bishana ndo akaja nyumbani usiku, ila mimi nilitumwa, nilienda dukani. Nimerudi nimekuta washammaliza kakaangu. Pia hata wifi yangu, kwa sababu tulikuwa tunaishi pamoja na wifi yangu pia. Mimi nilivyoiona ile hali nilishindwa kuvumilia, nikapiga kelele hivyo nikasababisha wale majambazi kuniona. Basi baada ya pale ndo wakaanza kunikimbiza, walinikimbiza sana kiukweli, mpaka pale ambapo nilikutana na wewe. Lakini kitu ambacho nashukuru Mungu pia nakushukuru sana wewe kwa kukubali kunisaidia mpaka leo hii niko hapa salama.
Nzuri.
Nashukuru sana. Vipi, mbona kimya?
Jaribu kufikiria uzito wa jambo lako.
Changamoto tu. Lakini samahani, naomba nikuulize na wewe. Uliwezaje kuwamudu wale watu na hiyo hali, lakini pia nini hasa kimekutokea katika mkono wako?
Ni stori ndefu pia. Muda kidogo tulikuwa nasafiri mimi na wazazi wangu. Kuna mahali tulikuwa tunaelekea, ila kwa bahati mbaya tulipata ajali ya gari. Na mkono wangu wa huku kwa bahati mbaya ndo ulikatika pale pale kwenye ajali, ila huo ulivunjika, yani kwa ndani ulisigika vibaya. Na namshukuru babu yangu aliniwekea vyuma ndani kwenye mkono pamoja na hii gadi ya chuma alinitengenezea yeye.
Pole sana.
Asante. Pole na wewe.
Asante. Yaani umenifanya nione kwamba hata langu ni dogo. Lakini pole sana.
Unaonaje ile swala tukalipeleka polisi?
Polisi? Sio wazo baya, lakini na hofu na wale vijana. Hawatakuja kutudhuru.
Hapana, polisi tunaweza kupata msaada wakatusaidia juu ya swala hili. Kesho inabidi nipeleke kwenu basi.
Kwetu tena?
Yeah.
Ni heri twende polisi kuliko nyumbani.
Ukachukua vitu vyako, wewe ukaishi hapa kwa walio, nguo na vitu vingine.
Kwa kweli nina hofu sana.
Usiogope.
Kweli?
Usiogope.
Sawa. Haina shida.
Konoko yuko wapi?
Konoko namwacha chini hapo.
Kuna mazingira yake fulani anarekebisha, anakuja.
Nasikia kwenye tukio kuna msichana aliwaona.
Ya. Kuna mwanamke ambaye ametuona na kuna boya mmoja ambaye ndo amemsaidia. Ila boge mwenyewe wa kawaida tu.
Hebu niambie yukoje kwanza.
Ni dogo tu hivi mmoja. Mdogo sana yani. Ila ana mkono mmoja.
Ajabu. Vijana mama siara sana. Yaani mtu ana mkono mmoja. Nyie mko wawili. Bado nimewapa kitendea kazi. Bado anawashinda.
Sio hivyo mshua. Yaani haikuwa rahisi kama unavyofikiria wewe. Yaani huyo mtu ana mkono mmoja ila mkono wake wa chuma. Ana mkono mmoja tena mkono wa chuma. Kwa hiyo haikuwa ni hivyo rahisi unavyofikiria wewe yani. Ila tunachukua kuhakikishia tutampata.
Okay. Ehe, na vipi ushahidi mliondoa kule? Eneo la tukio?
Hapana. Na ndio maana nikatangulia kusema kwamba namsubiria Konoko kwa sababu ndo tulipanga tuelekee huko. Kwa hiyo sio na wasiwasi kabisa.
Basi sawa. Sasa fanya hivi. Kule kwenye ushahidi naomba ushahidi uondolewe kule. Alafu kingine fanyeni juu chini mummalize yule msichana pale, atarudi, maana pale ni kwao. Kwa hiyo naomba mcheze lile eneo la tukio. Nadhani umenielewa.
Ah, hiyo imeisha.
Haikatai, unaweza ukatembea.
Sasa sikia. Hakikisha mzigo unafika sehemu husika. Na vipi kuhusu yule msichana?
Yule binti ambaye amezingua mara kwanza.
Yeah.
Da! Yule manzi kiongozi nisikufiche. Yule Jao, unajua Jao? Yaani issue ni ile ile, kila tunapokutana naye tunakutana naye njiani na nakutana na yule mabaga fresh anamsaidia. Na imekuwa ni ngumu sana kwa sababu ule mshikaji ni msaada mkubwa sana, yani sana kwa yule binti, yani mpaka tunashindwa jinsi gani cha kufanya. Yani bado kuna wakati mgumu, lakini nafikiri tutalisolve endapo tukishapata location yake anapopatikana.
Mnafanya masiara na kazi. Nyie mko wawili. Mshikaji yuko mmoja na ana mkono mmoja. Acheni masiara na kazi. Sawa.
Sawa, ni kweli unachokisema mkuu, lakini wewe mwenyewe hujajua tu, sio unajua yule dogo yule mwenyewe nashangaa kwa nini mabaga fresh anatupiga, lakini nikipiga hesabu kinachomsaidia ni ule mkono wake wa chuma. Simeelewa? Yaani tunakaa tunafikiria, unakuta ni afu mbaya zaidi kila tunapokutana naye ni njiani. Sababu tunaenda huku tukikuta hivi binti tunamuona yule pale, tunakutana njiani. Kama siku hiyo tumeenda kupiga doria tukamkuta tukatoka hivi njiani. Katukimbia, ni mimi mwenyewe aliponikimbia hata sijui kanikimbia. Simeelewa? Kwa hiyo yani bado hajapata kujua location sahihi anayopatikana. Yule akipatikana kaisha mzee.
Na vipi kuhusu yule mwenzako yule Thunder?
Ah, kweli. Thanda mwanangu bosi, usiongee matani. Kiongozi yule hali yake mbaya sana kwa sasa hivi. Yaani Sanda da. Anazidi kunitia magazabu kila napomuona, hali yake sio nzuri. Sio nzuri. Ila wewe nikuondoe wasiwasi ni kwamba mimi sasa hivi na nitatafuta ile nguvu yangu kama nilivyokuambia. Oh. Sikiliza sasa. Bosi umeona bwana pale. Umeona? Yule dogo yule.
Lichali pale yule.
Yule ndo kila kitu. Nakwambia nakutana naye njiani ndo yule na kikono chake ndo kile.
Sasa sikiliza. Hakikisha umpotezi.
Maisha hiyo, usiogope. Kwa mwanangu mimi kama nilivyokupanga, si unajua? Yaani tatizo kubwa ni ule manzi. Kwa sababu issue nzima sisi tushaimaliza. Si unaona? Na hapa ilipo yani jinsi ya mimi nishaseti kila kitu yani kwamba hadi sehemu ambayo ile husika mimi naijua. Sema tu nimekuja hapa kwa mwanangu uje unisaidie ama tuongeze nguvu madi mambo yaende hivyo. Si unanisaidiaje kwa hilo mwanangu?
Ujue tatizo kweli sio rahisi kama unavyofikiria ujue.
Nini?
Sababu ule manzi ule ujue ndo anaelewa, ndo ushahidi. Tukimpoteza yule ujue ndo kila kitu limeisha.
Yani noma, yani noma kafa baba mdogo, yani noma yani.
Sikia. Ndio maana jana mwanangu ulivyonienda hewani, nikamwambia bora asubuhi uje maskani unikanyagie tuongee, tujue tunafanyaje. Vipi kwanza mazingira ya Mtonyo? Mtonyo upo au ndo ile kampani wanu?
Sikia. Sasa mtonyo hapa.
Sikia. We mwanangu Machala au vipi? Sitoshe chafu yangu.
Bora unielekeze kama hilo swala la posho lipo au kama ndio ile kiwana tunapeana support. Mimi siwezi nikakubali mwanangu kapotea. Unajua hiyo issue sio swala dogo kama unavyofikiria ujue. Yule dem ndo ana ushahidi yule.
Yule dem ndo ana ushahidi ba mdogo. Sikia nikupange. Mimi najua nikija kwako wewe mwanangu, kama nina kesi zangu unajua ile mazingira tunaseviana.
True story.
Wewe mwanangu sana au vipi? Ila ipo hivi, ndani ya huu mchongo sasa. Siko mimi peke yangu. Mchongo una bosi nyuma yake anatia mzigo. Si unajua zile?
Kwa kuna mdosi nginja nginja.
Ba mdogo zile zile. Kwani huyu akubali yeye aishe kwa sababu yani hataki yeye aishe, anatia mitonyo hadi yeye asiishe. Na mwenyewe japokuwa mwenyewe nimo najua nitaisha, lakini ndio hivyo mazingira yamekuja kwako ni save
Huwezi kuisha mimi mwanao nipo chafu yangu, afu isitoshe ujue mishindo kama hiyo unaielewa kabisa kama mwanangu Kwido ndo mishindo yake.
sana.
Kama mguu ukanyagia tunakanyagia tukicha wangu bila matambo.
Sana.
Sikia. Sio swala mwanangu, hii asubuhi mimi ndo kwanza naamka ujue sijafanya mazingira yote. Mimi nafanya mazingira yangu kama vipi mimi nakukanyagia maskani kwako.
Au sio?
Dakika yao mimi sichelewi mwanangu, mwanaume kuoga dakika 3, yani dakika moja tu mimi nishamaliza mambo yote.
Mimi naelewa chap kisela, naelewa.
Nielekeze tu mwanangu ile time ipi ndo tunamgua kutoka ili madi nijue napangilia vipi mazingira yangu muda wote.
Sikia, kuhusu time hapo ba mdogo, yani
Wewe babu kaji. Vipi? Hizi hapa. Utaumia chuma ile. Mishe kweli? Nisaidie tu mwanangu, naona nateseka peke yangu hapo. Vipi?
Upo naye viatu vyako.
Watu mkataba legeza kamba hapo.
Ili viatu vyako navyo hivi. Mpaka vinabana. Eh?
Tangu mwaka juzi hivyo.
Ndo mkataba ni?
Sasa kionaje? Unaona buti la jeshi.
Eh? Pata na viatu vingine bwana.
Yenyewe kweli sio kama sio kujua.
Eh? Na viatu vingine.
Mkataba ni buti la kijeshi. Kwa hiyo
Hii ni chenge sasa.
wote bosi.
Eh, kabisa.
Bwana usiweke sasa.
baridi. Tulia. Tulia, tulia. Tulia.
Sema sauti tamu mwana.
Mimi sina kwambia mambo mengi. Kwa hiyo
Wewe nisikilizie hapa dakika mbili, mimi nageuka na kufuata chapo.
utanikuta bwana.
Ah, kwa unaona ukamu mwanangu dakika mbili kunisikilizia au vipi?
Utanikuta. Utanikuta mtu achewe kuondoka wewe.
Sasa baridi sio kesi pale pale kinafuzu.
Eh, pale pale utanikuta bwana.
Baridi mimi naingia.
Baridi sasa.
Fresh.
Poa sikia. Kitu niachie. Kazi ndogo kwangu.
Umepeleka yule binti? Umepeleka yule binti? Sema! Wapi? Wapi? Guido.
Umekaa binti gani?
Vipi kamanda? Mkuu. Vipi?
Unanipenda mimi so kitoto, penzi letu la moto. Nataka nipe basi wanipe nipe manzungusha ongeza bamba kama vipi niko fiti.
Kakupata kule kule.
Nataka vipi? Na gongo kala poto kupe juu chini chini. Sipende viboko taumia.
Haya.
Nakosa kipama taingia.
Sawa.
Napenda mikogo naumia.
Jumakali au sio?
Zimeshazima basi na
Jumakali jao. Anakuambia utaweka hivi.
Limeshanunana. Weta zimeshazima basi na maana. Ona jimama litalikoma.
Jamani.
Come on, deka my way, my chinunanesa my break it down, break it down, break it down, break it down, my chinunanesa my way, my come on, deka my way, my chinunanesa my break it down, break it down, break it down.
Unasema?
Nataka niishi naye, nataka nimpe love my love, cheki baadaye bwana
Jamani, msanii yule pale yupo location anashoot. Anataka sweta. Akati hajashuti na sweta.
Toto wa mitego.
Hemu waambie wananchi unalizungumziaje?
Nionge gari, mara nionge mali.
Unataka nini?
Kwa pendo na yeye njaa kali. Nakalembesha na kaleta na kapiga kamoka na toto kakabinti kana
Chai. Chai wewe umekula eh. Msanii anataka sweta. Akati yupo location anashoot.
Ndala leo na laba mimi napita kampoto.
Binti bambo.
Malotoloto mavisambo manyanya we nyumba ndogo napiga mkongo kantoa uloto nikatuma zamani.
Hapo ndo nzuri. Wewe bado unaona kama unapenda hisi.
Tatizo naona
Wewe tisha kimakopa kopa. Leta mkono, peleka mkono, leta mkono. Sogea karibu hiyo. Umo. Ndio chezea umo. Ah, sio ufanye hivyo.
Maji ya soja.
Hapo ni maji.
Ndio nini?
Nikupilie kupilia
Akifanya kupi naona kupila kupili.
Twende akipatia
Nenda mkakupilipiane basi.
Ah, sasa hayo maji hiyo jasho umeongea.
Imetoka saa ngapi hizo jasho zote? Au kichwa chakula?
Ila kwa ina mame mungi jasho gani? Kama ameoga.
Zinamwagika
Kama ameoga. Haya sawa. Hakikisha akikwepila na unakupila kupili.
Kupilia usoni.
Mkono.
Mimi na kwenye slow motion zake.
Dada vile vile. Hapo kama mdoli unafanya.
Mkupilie usoni.
Twende baba twende.
Haya sasa.
Penda hiyo.
Ya kukupila.
Kupila. Na mkupila kweli.
Huu mwizi maji yanapeleka wapi? Kutoka hapa hadi hapa. Yanaenda wapi?
Unanipenda mimi so kitoto, na penzi letu la moto.
Japo ndio unataka
Mpango angalau mwili wake hapo maji unaomba mimi napata kweli.
Nataka nipe basi wanipe nipe manzungusha ongeza bamba
Mpeni mgonjwa maji asijakaa.
Mgonjwa wenyewe akumbuka hata kunywa maji.
Ngoja na mgonjwa shukuru.
Mgonjwa kaamka asubuhi bila kumpa maji, amempa chakula, amempa dawa.
Kunywa maji.
Mgonjwa huyu asipoangalia atafariki siku tatu tu kwa maneno.
Huyu jamaa mmemuona huyu? Huyu. Huyu tishaki. Huku kacheza nyingine, huku kaenda tu moja kwa moja.
Ame ni vile vile.
Kwa sababu si ana nani na yeye pale ulipokuwa umetulia na yeye atashangaa.
Ata
Sawa yani.
Wakutoa mbali sana.
Yaani ungekuwepo.
Sasa hii step yake
Wewe umesema uko stable. Tisha kitoka hivi kaa hivi. Wewe umesema uko stable. Kaambiwa wasanii kimbieni, wewe simama hapo hapo. Wewe simama hapo hapo.
Au arudi nyuma kidogo. Hapo. Sijashuti ile. Twende wewe, mtaelewa mbona leo. Mchungulia hapo.
Mimi niangalia mbona
hapo ndio mbona umeenda na mimi mpaka kule. Kumbe uko naangalia. Wae, leo kali. Vile vile unaanzia kule unakuja huku. Wewe si umesema uko stable? Amesema uko stable hapo uko stable. Wewe twende. Ah, yuko stable kwa anakula hadi push up. Okay, stand by. Twende.
Huyu Makonde. Ametoka wapi Makonde mwenzako
Rafiki yangu
Wameruka. Wameenda kwa nini?
Kwa Msanii nani?
Mondi. Mimi bado msanii
Analia eti kisa kusema Rayvanny.
Eti umetoka kwa Rayvanny na Harmonize wameruka wameenda dunia nyingine.
Mvua hiyo.
Rayvanny anasema wewe shabiki wa kweli.
Ah, sio Rayvanny.
Hadi chozi linamtoka.
Kaenda dunia nyingine kwa Mondi.
Sawa, basi usilie. Mondi anajua. Mondi anajua.
Wa Mnyakyusa nini?
Wewe Mnyakyusa nini?
Sina kabila, mimi Dar es Salaam.
Wewe konoko wewe. Wale watu wa Mbeya.
Ah, twendeni tuishuti. Usilie basi. Basi Mondi anajua, Rayvanny anajua. Wote.
Na video yako ataiona.
Na video yako hiyo ataiona, tutawatumia. Sawa. Okay, stand by. Action twende. Kweli.
Harmonize kuchanganya. Mondi kazi zake Paris sasa hivi anakula yake.
Yo.
Akikaa na sasa hivi Konde Boy, Mondi anakaa na mwanza Konde Boy, matako anamuuma.
Wewe mwenye juzi pale kwa kujiboresha.
Action twende.
Wewe mapenzi yako kuhusu nani? Mapenzi yako kuhusu nini?
Ndio namwambia mtu akiwa anaumwa, akiwa anaumwa hana faida.
Hamna, mbona jana anamfulia?
Nani?
Si huyu dana.
Nadhani nguo zake wanamfulia nani kama sio
Huyu akiwa anaumwa. Sasa hivi anajibana hapa sasa shuti. Hapa anajibana anampenda.
Ah.
Sasa huyu kamuona.
Kwa sababu kama kapona.
Kwa sababu kamuona kapona.
Hamna.
Mapenzi kama haya yapo kweli?
Mapenzi hapana.
Hakuna.
Jeff mambo mengine sio lazima uyaone. Jana kamfulia nguo.
Huyu ndo kalishwa jana na Tina.
Ndio.
Kafanya kila kitu. Alipoamka ana kaenda kafuata
Ili ile kumbe akili alina. Ili ile kumbe akili alina.
Yaani namfuata mwenyewe.
Yaani wewe unampenda mtu wakati alikujali.
Bwana Shukuru unazungumziaje hilo? Na mwambie Bwana Shukuru anazungumziaje hilo swala?
Wewe unaongea. Anatapika aliona huyo. Ngoja, wakati anatapika huyo aliona.
Hakuona.
Hakuona.
Tunaonaga hao tu, mbona wengine
Nawaona kwa sababu. Nawaona kwa sababu.
Sio kweli
Kwa sababu sasa anajifanya anamuuliza eti Shukuru kweli anaumwa jamani. Huku ameshika kiuno. Jana alikuwa
Ah, twende tushoot.
Shukuru ile linafurahi tena yeye. Fanya nini? Acheka tu. Shukuru mzima. Shukuru matatizo, mimi ndo namuelewa.
Shukuru mwenyewe anafurahi tu. Stand by. Action twende.